Yes my people, mnaendeleaje? Hope mko salama kabisa kama vile mnaponiona jamani, mimi nipo. Ninashukuru Mungu kwa wema na fadhili zake na kunitia nguvu, na kwa hapo tu nimefika tu ni kwa ajili ya Mungu. Ndiyo, nimekuwa na mazungumzo kama vile niliwaambia na watu wangu, but haijakuwa rahisi kabisa. Mpaka the second time nilienda, wakawa wananiambia, nilifika kwa hiyo nyumba tu akaniambia, okay, kwanza nenda ujifikirie kama utaweza kutuambia kila kitu. Mimi nikawaambia ndiyo, nimekuja kuwaongelesha na niko tayari kusema kila kitu ambacho kimefanyika. Wakawa ni kama vile hawataki kuniongelesha sana kwa sababu ya vitu zenye, kasema tumekwambia wewe kwanza nenda ujifikirie. Ya, tunakupa time kwanza ujifikirie, uongee. So jana the whole day nimekuwa nikisema sawa nitakuja. Nikaona kwa sababu mambo sio rahisi na kila kitu chochote ni lazima uweke mbele ya mkono wa Mungu, nikaamua kusafiri kutoka hapo niende kwa milima. Unaona kama vile mnapoona huku kote hivi, kutoka huko kote. Yeah, huko kote ni kwa mlima. Nimekuja mahali mbali kidogo ili kuweza kuwa na wakati na Mungu. Yeah, nichukue like siku fulani kadhaa hivi niweze kumuomba Mungu aweze kunisikiliza ili nikifika kule wepesi uweze kupatikana. Kwa sababu kuna kitu moja ambacho nimeweza kujifunza, ukiweka Mungu mbele, ukiweka Mungu mbele, ukiweka Mungu mbele kwa kila kitu, ukatanguliza maombi, Mungu ukifika kule Mungu utapatanga amesha kutetea. Hawa wazee sio rahisi kuhandle, lakini nimewaahidi, nimewaambia kwamba niko tayari kusema everything, chochote kilicho happen, niwaambie tu hizo scriptures zote zenye zilipigwa kule kwa Director J. Sijui niziite aje, okay, unisamee, but kila kitu chochote kilichapo pale tulichofanya kule nitawaelezea na sitaweza kuwaficha kwa sababu nimesoma some of you comment sections na ninashukuru kwa sababu mimi nilikuwa naogopa, nilikuwa nimeamua kuwaficha, but kuna mtu alicomment akasema ukiamua kuficha hao watu na wakawajua the reality utakuja kufanya aje? Na kweli nikapata hiyo kitu iko na sense, kwa sababu sahii nikiamua kuwaficha na baadaye wakuje kusikia kutoka kwa mtu mwingine huyu alifanyika, itakuwa ni very hard na itakuwa ni so bad in fact, na itakuwa worse than tulikuita ukatuambia hivi na hivi. Oh, kwa hivyo bado hujanini sawa. So nimeamua kutoka nyumbani niende distance kidogo, nitafute nyumba mahali nikuwe nalala huko ili kuweza kuzungumza na watu na wazee. Na ninashukuru Mungu kwa sababu kwa yote anaendelea kufanya, na kwa yote ninahisi kwamba Mungu atanisaidia na atanipa wepesi wa kuweza kuzungumza. So nimetoka jana, jana yote nimelala huku nikiomba, nikitafuta uso wa Mungu, na mimi sifichi kwa sababu hiki kitu chochote kilichofanyika kishafanyika YouTube, na lazima niweze kutoa kwa wananchi ili muweze kujua ni kipi ninachofanya, na mpaka the last minute, mpaka wakati nitakuja kuona nimesha settle na kila kitu iko sawa, nitashukuru Mungu. Kwa hivyo ndio maana nimesema niende kwanza nikatafuta uso wa Bwana like 2 days 3. So this is the second day nikiwa huku. Jana ndio sikutaka kuongea kwa sababu nilikutana na challenge na nikaamua okay, wacha tu bado nikuje huku. So niko in a cool place, ni big one even naona huku bado kuna shule. Yeah, it's a big place. Niko huku, nimekuja kutembea huku nikiomba nitafute Mungu aweze kunisaidia kwa maongezi, kwa sababu nimewambia kila kitu ninaweka Mungu kwanza. So nimekuja in this place so that I can pray to God aweze kuniongoza kwa njia yangu, kwa kila kitu chote ninachofanya, Mungu aweze kuniongoza na wepesi uweze kupatikana, na ninaamini Mungu ataweza kufanya hivyo. Tafadhalini niombeeni tu sana. Ninajua mimi ni mwenye dhambi na nishakubali, lakini niombeeni sana wepesi uweze kupatikana kwa kila kitu, ili niweze kuwa mtu mzuri. Mungu aweze kunisaidia pia, wazazi waweze kunielewa, Wazee waweze kunisikiliza, wasikuwe na mambo mengi. Mimi hata wakisema nitoe nini, lazima wanajua wanaweza itisha hata mbuzi, wanaweza itisha hata ng'ombe, lakini saa nifanye aje? Yeah, mimi saa hii nishamalizana na Boni, nisharudisha vitu zake. Sina haja na vitu za Boni, I'm bankrupt, najaribu kupambana kidogo kidogo, kabizna kidogo tu nione kama nafanya tu bizna kidogo, nafanya na deliver vitu zingine, nione kama watu wataweza kupenda. So hiyo kidogo tu ninayopata ndio ninaweza kupata nafasi ya kukuja huku. Watu wasione kaa niko idle that no. Kuna biashara nafanyanga ni time kidogo kidogo, na ninashukuru Mungu kwa sababu hiyo biashara ndio inaweza kunifanya ninapata pesa ya kutembea mahali kama huku. So mnapoona ninafanya hivi, msije mkanisikilia uchungu. Ni kwa sababu ni nguvu za Mungu tu ndio zinaweza ninafanya nafika huku. So in fact this place is so smart. Simwambia. So napenda kukuja mlimani kwa sababu kuna kuanga kumetulia. Hata mimi mahali nimekaa ni kwa mlima. Ukiangalia hivi chini, chini ni kule chini. So nimeweza kupanda hiyo mlima sana ili kufika huku, kutafuta uso, na najua Mungu ataweza kunisaidia, ataweza kunipigania ili niweze kushinda. So asanteni sana kwa kunisaidia kwa kila kitu, kusimama na mimi. Ninapenda sana, ninapenda sana kuwashukuru kwa sababu ninajua mpaka hapo ni neema ya Mungu, na mpaka hapo yani watu wengi wanapenda kunitusi, but ninawashukuru kwa sababu hivyo mnaponitusi ndio ninapata nguvu ya kuomba. Ninahisi bado kuna mahali sijarekebisha. Pia wengine mnao ni encourage, ninawashukuru sana. Mungu awabariki kwa sababu nimewambia hata mkini encourage. Like huyu alinipea advice akaniambia niweze kukuja ili niwaambia wazazi kila kitu, na ninashukuru kwa sababu nilikuwa ninaogopa, but saa hii niko na courage ya kwenda kuwaona, niwaongeleshe na sitakuwa na uoga. Na saa hii nitaenda nikiwa na courage kwa sababu kutoka kwa maombi na kwenda kwa face, not simple thing. Nitatoka hapo niende niwaongeleshe nikiwa na courage ingine, na Mungu ataweza kunitetea. Kwa hivyo ninaamini kila kitu itaenda sawa, na ninaamini Mungu ataweza kunibariki na ataweza kunisaidia na mambo yatakuwa sawa. I will be updating you chenye kinaendelea na venye watanipokea, ndio muone how God has power. Yaani mtaona vile Mungu ako na nguvu. Yeah, Mungu akishasamea mtu, yaani ninawaambia kabisa, nitawaonyesha tu kabisa venye Mungu atarespond, kwa sababu naamini Mungu atafanya kitu kikubwa. Mbarikiwe sana, ninawapenda, tutazidi kuomba pamoja na Mungu awabariki sana. Amen. Kwaherini.